Habari za leo rafiki, karibu kwenye kipindi chetu cha leo cha Ongea na Coach, ambapo tumekuwa tunashirikishana mbinu muhimu sana za kuweza kufanikiwa kwenye kazi, biashara na maisha kwa ujumla. Kupitia vipindi hivi, mimi na wewe rafiki yangu tunakuwa tunazungumzia mambo muhimu sana ya kuzingatia, misingi muhimu ya kutengeneza na mambo ya kufanyia kazi ili kuweza kuwa na mafanikio kwenye maisha. Katika kipindi cha leo tunakwenda kuzungumzia kuhusu umuhimu wa kuwa na mifereji mingi ya kipato. Kwa kawaida, kipato chetu, zile njia ambazo tunazitumia kupata kipato tunaweza kuziita kama ni mifereji. Alafu mifuko yetu ambayo inaingiza kipato tunaweza kama ni ziwa au bahari. Sasa nataka nikuulize kitu kimoja rafiki, unajua ni kwa nini bahari huwa hazikauki au maziwa mengi huwa hayakauki? Kwa sababu bahari au maziwa yana vijito vingi ambavyo vinaingiza maji kwenye yale bahari au maziwa. Kwa hiyo ina maana kama bahari moja na mito labda 10 inaingiza maji, na maana mto mmoja ukikauka, wa pili ukikauka, kuna mto mwingine inaendelea kuingiza maji kama kawaida. Sasa hii ni njia ambayo inapelekea bahari kuwa na maji wakati wote, au ziwa ambalo linaingiza maji kupitia njia mbalimbali linaendelea kuwa na maji wakati wote. Sasa inapokuja kwenye kipato, msingi ni huu huu kwamba kama kipato chako kinategemea sehemu moja, maana yake una mfereji mmoja wa kipato. Kama kipato chako kinatoka sehemu mbalimbali, maana yake una mifereji mingi ya kipato. Sasa watu wengi hasa ambao wameajiriwa wanafanya kosa moja kubwa sana kwenye maisha yao ambalo ni kutegemea kuwa na mfereji mmoja pekee wa kipato. Mtu anategemea mshahara pekee kwamba ndio njia ya kupata fedha. Kwa hiyo kwa sababu mshahara unakuja kila mwezi na unaendelea kuja, mtu anazoea, ana relax, anaona maisha ndio yako sawa. Changamoto inatokea pale mtu huyu ambapo sasa kazi imeleta shida. Labda tuseme amefukuzwa kazi, au amesimamishwa kazi, au ametumbuliwa, au amefanya nini. Sasa pale maana yake kipato kinakatika mara moja. Yaani mfereji ulikuwa peke yake umekatika. Maana yake sasa kule ambako maji yalikuwa yanapelekwa panakauka. Kuwa na mfereji mmoja wa kipato peke yake ni jambo hatari zaidi kufanya duniani. Watu wengi wasa kwamba zamani walikuwa kwamba kupata kazi ni usalama, unakuwa na safety. Kufanya biashara ni risk, unakuwa ni hatari. Lakini mambo sasa hivi yamebadilika. Kufanya kazi ndio imekuwa riski kubwa, ni hatari kubwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu unamtegemea mtu mmoja peke yake, unamtegemea mwajiri wako peke yake. Sasa zamani lilifanya kazi ili dhana kwa sababu wenye utaalamu walikuwa wachache, wasomi walikuwa wachache, nafasi za kazi zilikuwa nyingi. Lakini sasa hivi kila mtu anajua wasomi ni wengi, wataalamu ni wengi, nafasi za kazi ni chache. Kwa hiyo maana sasa hivi ukisumbuana na mtu hahangaiki tena na sababu anajua ninaweza nikapata watu wengine wengi kama wewe. Sahau kuhusu uzoefu, anasema mimi nina uzoefu wa miaka 20 na uzoefu wa watu wanatengenezwa, wanaweza kufanya kazi vizuri sana. Kwa hiyo rafiki, ili kufikia mafanikio ya kweli kwenye maisha lazima una kitu kimoja, uhuru. Uhuru ndio kila kitu ambacho tunataka hapa duniani. Ndio maana babu zetu walipigana kutoka kwenye ukoloni. Kulikuwa na shida gani kwa mfano? Kwa sababu sio kwamba mkoloni alikuwa anakuambia usilime wala usifanye chochote wala usifanye nini. Walikuwa wanaruhusu watu walima, walikuwa wanaleta huduma za afya, kuna zahanati, walikuwa wanaleta huduma za elimu, shule nyingi tunazojua zimeanzishwa wakati wa ukoloni. Lakini tulikataa, tunataka tuwe uhuru. Kwa nini? Kwa sababu unapokuwa uhuru una uwezo wa kufanya maamuzi bora zaidi kwako. Una uwezo wa kufanya maamuzi muhimu zaidi kwako. Sasa uhuru tunaosikia kwenye kusoma shuleni tulipata uhuru ni uhuru wa taifa. Sasa uhuru binafsi, wengi hawana uhuru binafsi. Kwa sababu gani? Kwa sababu hebu niambie, labda kama umeajiriwa, sio hata mshahara wako ni mkubwa kiasi gani, labda mamilioni ya fedha, lakini hauna uhuru wa kufanya maamuzi bila ya mwajiri wako kuogopa mwajiri wako atachukulia hatua gani. Sasa hii ni dhana ambayo inafanya watu wanakuwa wanakosa uhuru, wanashindwa kufanya maamuzi bora. Kuna vitu unataka kuvifanya lakini sasa unaanza kufikiria sasa, kazini itakuwaje? Hivi nikifukuzwa kazi leo itakuwaje? Hivi leo kwa hiyo unakuwa hata kama una uwezo mkubwa, hata kama una kitu kikubwa ambacho unakitoa, bado ndani yako kuna kitu kinakurudisha nyuma kwamba acha nisifanye kwanza, labda nikiharibika nitaweza kufukuzwa kazi, au nikifukuzwa maisha yatakuwaje na vitu kama hivyo. Sasa njia ya kununua uhuru wa uhakika kwenye maisha yako ni kuwa na mifereji mingi ya kipato. Ukishakuwa na mifereji mingi, maana yake hautegemei sehemu moja kipato kitoke. Unajua kwamba unaweza ukafikiri, unaweza ukafanya maamuzi muhimu kwako bila kuhofia, kwa sababu katika mfereji mmoja kuna mwingine unaendelea kuingiza, mwingine anaendelea kuingiza, mwingine anaendelea kuingiza. Haimaanishi uwe na mifereji mingi ya kipato ili uwe msumbufu, sema huwezi kunitishia wewe na vitu vingi. Nachomaanisha ni kwamba kuna maamuzi ambayo unapaswa kufanya maisha yako, ya kujaribu vitu vikubwa, ya kujifiki.
Kwa sababu bila kujaribu vitu, bila kujisukuma zaidi wewe binafsi, hauwezi kufikia uwezo mkubwa ambao uko ndani yako. Sasa unapokuwa umefungwa kwenye sehemu ya kipato kimoja, maana yake unajifunga, huwezi kujaribu vitu. Unasema nikijaribu itakuwaje sasa? Ikishindikana nitafanyaje? Unaona? Kwa hiyo ili kufikia yale maisha ambayo tunayataka, yale maisha hasa ambayo tunayataka sisi, uhuru tunaohitaji. Kwa hiyo rafiki, ila mfereji mmoja wa kipato haliishii kwenye ajira peke yake. Linaenda pia hata kwenye biashara. Kwa mfano kama unafanya biashara na mteja wako, una mteja mmoja, wawili, watatu wakubwa, tayari umejiwekea kwenye ukomo wa mifereji ya kipato. Tayari kwamba mteja mmoja akikusumbua, labda mteja mmoja akisema sinunui tena kwako, hauna namna, utaanza kufikiria sasa, okay, sasa kipato changu kinaanza kushuka, nifanyeje? Inakuleta changamoto. Kwa hiyo kama ni biashara ina wateja wachache, maana inabidi ufikie kwa unapataje wateja wengi. Unafungua, unakuja na bidhaa nyingi, unakuja na huduma nyingi zaidi. Unawezaje kuwafikia wateja ambao bado hawajajua biashara yako? Na unawezaje kuwa na biashara nyingine ambayo ni zaidi ya ile ambayo unaifanya? Wakati wowote unapofikiria kuhusu kipato, fikiria mifereji mingi ya kipato. Kwa sababu gani? Kwa sababu hii ndio itakayokupa wewe uhuru. Unapokuwa na uhuru wa kipato, unapokuwa hautegemei sehemu moja ya kipato chako, unaweza kufanya maamuzi bora kabisa kwenye maisha yako. Wakati mwingine mtu anaweza akakuletea, akakusumbua kwa sababu ya yoyote ile ambayo anajisikia yeye. Nimekwambia kwamba maisha siyo, hayako njia iliyonyooka. Kuna changamoto nyingi kwenye maisha. Kuna kona nyingi, kuna wakati mwingine utakwama, watu watazisumbua ndoto zako, watu watasumbua maono yako ambayo unayo. Sasa kama huna pa kusimamia na kuamini ambacho unakiamini, utaanguka na kutaka kuwaridhisha watu. Utakubali kitu ambacho haukiamini, utakubali kitu ambacho hauwezi kukisimamia ili tu uweze kupata kipato cha kuwezesha wewe kupata kuendesha maisha yako. Na wapo mamilioni ya watu ambao wapo kwenye kazi lakini hawapendi zile kazi, wapo kama wamefungwa. Nimewahi kusema kwamba kuna watu wanakufa na miaka 25 au miaka 30, wanazikwa na miaka 70. Kwa nini? Kwa sababu anaingia kwenye kazi ambayo haipendi, akiamini kwamba ngoja nikafanye kidogo alafu nitatoka nikafanye biashara. Anafika kule maisha yanaanza, anachukua mikopo, gharama, watoto wanakuwa, mahitaji yanakuwa mengi sasa, anakuwa ile kazi sasa anaogopa. Ni kama wewe jua kwamba labda umechukua tembo ukaanza kumfuga ndani afu akaanza kukutishia, sasa huwezi kuachana naye tena. Kwa sababu sasa ulikuwa unafikiria kitu kidogo kazi, alafu sasa ukaanza kujenga maisha yako kwenye msingi wa ile kazi. Ukachukua mkopo, ukanunua gari, ukachukua mkopo, ukajenga nyumba, watoto wakaanza kwenda shule. Kwa hiyo sasa kila ukisema nitaka kutoka, unaona bado mahitaji yangu yote yako sehemu ile moja. Sasa unapokuwa na chanzo kimoja cha kipato peke yake, unakuwa umefungwa kwa namna hiyo. Unakuwa umefunga kitu ambacho kinaweza kukuumiza baadaye. Ndio maana nakusihi sana rafiki yangu, kuwa na vyanzo vingi vya kipato. Usitegemee sehemu moja peke yake. Usitegemee ajira peke yake. Usitegemee biashara moja tu ambayo ina wateja wachache au ina huduma chache au ina bidhaa chache. Lazima uwe na njia nyingi ambayo ukiwa na kwamba kama sehemu moja itakatika, basi nyingine itaendelea kuleta kipato. Kama sehemu moja itakuwa na changamoto, wakati unaifanyia ile kazi kuirekebisha, huku unaendelea kufanya maisha mengi, unaendelea kupata kipato. Kwa sababu usipokuwa na hiyo na huo uwezo wa kuweza kusubiri, wa kuweza kufanyia kazi changamoto unakutana nayo kabla maisha yako hayajawa changamoto, utajikuta huna cha kushindania, huna bargain, huna uwezo kusema okay, nasubiri. Utataka basi nipe kile ambacho unataka kunipa, nipe ambacho unaona nastahili. Watu kabisa wanasema kwenye kazi, nipe ambacho unaona kinastahili. Alafu watu wanagandamizwa, wanaishi maisha magumu na changamoto zinakuwa kubwa. Hauwezi kuwa na maisha ya mafanikio rafiki kama hauwezi kuwa na maisha yenye uhuru. Kama hauwezi kuamua kwamba hichi nakisimamia, hichi hapana. Maisha yangu nataka yaende hivi, sitaki yaende hivi, haujawa na mafanikio. Kwa sababu mtu yote anaweza akakusumbua. Unaanza unakuwa kwenye hatari. Maamuzi ya mtu anaweza akaamka tu akasema basi bwana wewe, wewe hatukutaki tena. Nilikuwa nasoma kwenye makala moja kwamba kuna mtu mmoja ni huwa anaigiza sauti za wanyama kwenye kampuni ya Disney. Amefanya ile kazi kwa miaka 19. Alafu kampuni ikamwambia bwana, sasa hivi wewe hatuna tena haja ya kuwa na wewe. Aliandika barua ambayo mtu akisoma anaweza ukalia kwamba anasema sio tu ile tu hachukulii kama kazi, anachukulia kama ni sehemu ya maisha yake. Sasa hawezi kuendelea na maisha sababu ameshachukulia kama ni sehemu ya maisha yake, sio tu kama kazi. Kwa hiyo akasema mimi niko tayari kufanya lolote, niruhusu ni endelee na kile kitu. Sasa kwa upande mmoja inaweza kuwa ni mapenzi kwamba anapenda kile kitu, lakini kama ni upande wa fedha, huo ni utumwa wa hali ya juu sana. Kwa sababu unashindwa kufanya maamuzi muhimu Na wakati huo mtu yote anaweza akafanya maamuzi ambayo yanakuathiri wewe moja kwa moja. Sasa rafiki, kwenye video zijazo, vipindi vijavyo kama hivi, nitakushirikisha baadhi ya mifereji ya kipato ambayo unapaswa wewe hapo uitengeneze kama bado hujaona unayo. Na kwa kugusia tu, unapaswa uwe na mifereji ya kipato isiyopungua minne. Hii hapa minne. Kama una umeajiriwa una mfereji mmoja. Kama una biashara moja na mfereji mwingine wa pili, bado mingine unapaswa uiongeze pale. Na wakati nazungumza hilo basi rafiki, kuna kitabu hichi hapa inaitwa Biashara Ndani ya Ajira. Kiweza pia kukiita Biashara Ndani ya Biashara au Biashara, vyovyote vile. Kwa sababu gani? Ni kitabu ambacho nimekiandika kwa watu ambao wanaona hawawezi kufanya kitu cha ziada kwa sababu tayari wana kitu wanakifanya. Mtu anaona kwa sababu na kazi yangu inaniweka busy sana, siwezi kuwa na biashara pembeni. Nimeeleza humu jinsi ya kuweza kufanya hivyo. Hapo una biashara moja ambayo inakupa changamoto lakini hauwezi kuongeza biashara nyingine, basi nimeeleza huko kwenye hichi kitabu. Kwa hiyo ningekusihi sana rafiki, kama bado una utumwa wa kuwa na mifereji michache ya kipato, soma hichi kitabu. Gharama yake ni ndogo sana, shilingi 10,000, lakini utapata maarifa muhimu sana ya kukuwezesha wewe kuchukua hatua na kuweza kununua uhuru wa maisha yako. Kwa sababu mafanikio pekee rafiki ni uhuru. Uhuru wa kufanya maamuzi, uhuru wa kuchagua, uhuru wa kuishi maisha ambayo unajua ni bora kabisa kwako. Kwa hiyo pata hichi kitabu, iwe upo kwenye biashara, upo kwenye ajira, haujaanzia popote, haujui uanzie wapi, pata hichi kitabu. Kuanzia jinsi ya kupata mtaji, kuanzia jinsi ya kutunza muda wako vizuri, kuanzia biashara gani ufanye, yote utayapata kwa kusoma kitabu hichi. Kupata hichi kitabu, tuma ujumbe kwa njia ya WhatsApp au piga simu au ujumbe wa kawaida kwenye namba 0717 39 62 53. Ujumbe sehemu uandike tu kitabu Biashara Ndani ya Ajira. Popote pale ulipo nchini utatumiwa kitabu hichi na utakipata. Kama upo Dar es Salaam utaletewa ulipo kitabu hichi. Kwa hiyo rafiki, ni kusisitiza sana kuwa na mifereji mingi ya kipato. Hiyo ndio njia pekee ya kuwa na uhuru mkubwa kwenye maisha, na hiyo ndio njia pekee ya kuwa na mafanikio makubwa kwenye maisha yako. Nikutakia kila la heri na tupo pamoja.